The playlist.
Tambwe.
That's my name, yo, boys and girls, ladies and gentlemen. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, Tanzania's first international award-winning on-air personality.
Yes sir.
Nipo na Ami Girl.
Yule girl.
That's right, we told leo tunapiga mastori kibao na Young D Dar es Salaam right here.
Paka. Yes sir.
Kizazi, ushindi ni mwingi sana ya.
Kinoma. Kama unavyoona.
Watu wamechafua sana anga nini. Badilisha sana hizo ma area code and stuff like that. Been a while mzee, imekuwa muda mrefu sana.
Yeah, true, for sure.
So first of all tutapiga mastori kibao, then tutakuja kuibless ngoma mpya. Lakini kwanza tuanze katika few hours ago kabla hujadondoka hapa kwenye interview, kwenye Insta story zako ulipost picha upo na Wolper. Kama kuna clip fulani hivi mmeipost, alafu kama kuna picha, kama kuna story fulani hivi ilikuwa inaendelea, kulikuwa kuna judgment gani pale?
Woo. Mipango mingine mingine tu ilikuwa inaendelea wakati niko nakuja hapa. Yeah, so kuna kitu ilibidi nimalizane nacho. Yeah, kama unavyoona. So yeah, misele tu ambayo mengine hiyo ni interview ijayo tena.
Ni project nyingine inakuja or something?
Yeah. Ila hapo sasa hivi wakati tunaongea sasa hivi watu waingie kwenye Instagram yangu ya Dar es Salaam Judgmental, tayari inaendelea, yani iko tayari nisha post, iko YouTube, so na niko live kwenye Instagram yangu pia.
All the video is out already?
So yeah.
Few hours ago tayari video imeshatoka ya?
Yani few minutes ago, so few hours. No, I just it was a minute ago.
I like that. Ya kizazi sana hiyo.
Yeah, but
So first of all pia tupige story kuhusiana na safari yako ya muda mrefu sana ya Marekani.
yeah.
Vitu vingi vimetokea kule, lakini again imekuwa ni muda mrefu sana. What exactly kilikufanya ukadondoka state?
Kikoba ambacho mimi kilinipeleka kwanza, nilikuwa kuna deal ya kinywaji ambacho nilikuwa natakiwa nikilete Bongo Afrika ambacho hakijafika bado, siwezi kukitaja.
Oh yeah.
So nilikuwa natakiwa niende kule kwa ajili ya training kukijua, kwa sababu niko kama ni balozi, so siwezi kukileta kinywaji ambacho sikifahamu. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa nifanye training na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
So nilipofika kule ikawa vitu ni vingi, ikawa tofauti na zile vitu nilivyokuwa nategemea kulingana na dau nililokuwa nimeliongea mwanzoni. So ikabidi niwaambie no, inabidi tuongee biashara kwa terms tofauti sasa. So hapo wakabidi niwape time, wakaniomba time kwa ajili ya kudiscuss na uongozi wao. Wakati wa discuss na uongozi wao, bwana Mungu si athumani, watu wengine tena kinywaji kingine kikanielewa, waka strike deal right away. Nikaingia kwenye mchongo wao ambao nikahitajika kufanya kama kwa miezi 6. Kwa vitu vyote nilivyokuwa navifanya vilikuwa ndani ya ile program ambazo
Plan ambayo uko nayo. Yes. But then again, mziki umekuwa na nafasi kubwa sana kwako, hata kama ulienda kwa ajili ya deals zingine, ulikutana na wasanii kibao, ulikutana na mtu kama Flavour, Jidenna, Chingi, Tekno, Burna Boy, yani list ni endless watu, yeah.
You name it, you name it.
Na wakati uko kule pia ulionekana hata kuna baadhi ya kama shows unatokea kama special appearance and stuff like that.
Yeah.
Hii haikuwa katika plani, ilikuja tu kwa sababu tayari ulikuwa uko kule, na ilibadilisha nini kwako?
Hii kwanza ilikuwa kama ni sehemu ambapo unajua nilivyoingia tayari kuanza kufanya kazi na hawa watu ambao tayari walikuwa tayari wana, kwa sababu ilikuwa ni summertime, kumbuka. So kulikuwa kuna ratiba nzima ya summertime ambayo ilikuwa straight up, yani ilikuwa imeshapangwa. Kwa hiyo mimi nilipoingia kwenye ule mchongo ikawa niko katika zile moves, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa na participate kwenye each moves, kwa hiyo kuanzia kwenye Millennium Tour, ile tour ambayo walikuwa kina Bobby V na B2K, Omario, Chingi, hao watu wote, nikawa ni rahisi kwangu kwa sababu mimi nilikuwa sio tu, sikuwa kama unajua, nilikuwa sio chawa. Nilikuwepo kwenye mchongo, nilikuwa sikutani tu na wasanii, nilikutana na managers wao, nikutana na watu engineers, watu wengi ambao naweza nika yeah, kwa sababu mimi ni CEO pia wa Dream City, nilikuwa nikiongea na asikilizwa pia kama CEO wa Dream City.
Yes. Kufanya biashara kubwa kwenye muziki. Oh yeah. I like that. Tunategemea pia mara nyingi kuona kama wasanii wakikutana kama hivyo kunakuwa na plans za kuweza labda kufanya collab, kufanya project kwa pamoja and stuff like that.
Yeah.
Of course ilitoka Zone Remix na Last Leak.
Yeah.
Labda kwa wasanii wengine michongo kama ilitokea again kama umemention hapo, kwa sababu again wewe umeenda kama msanii, kama CEO na mmiliki wa Dream City.
Kikubwa ambacho kilitokea pale, kwa sababu mimi nilipofika, kama nilivyokuambia, sikuwa katika mipango ya hawa watu wote niliokutana nao. Hawa watu nilikuta tayari wana plan zao, na wasanii wenzetu wana plani za kila mwaka kwa mwaka. So wengi tayari walikuwa na plan zao za mwaka ambao zilikuwa zimeisha, tayari wana idadi fulani ya collab ambazo zinatakiwa zitoke. So mimi nilikuwa naingia katika mipango yao, kwa nilikuwa inabidi niende na ratiba yao. Kwa kuna plani za 2020, kuna plani zitaendelea huko mwaka ujao. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo unajua. So kwa muda huu sasa hivi Nimekimbia baridi kwanza, nimekuja kwanza kujipanga na mambo mengine. Unajua kwa sababu wenyewe wanatukubali huku. Unajua kuna watu wengine nilikuwa nataka na unajua kuna watu wengine nilikuwa nawakubali, naona hawa wakubwa kweli. Unajua nikikuonyesha hata Messi nilikuwa nikichati na washikaji Chingi, mwisho ananiambia niende kule kwake. Naonyesha washikaji, bwana huyu Chingi unajua ananiita, unajua nikafanya ngoma. Wananiambia bwana sasa wakiulizana pale mtaani washikaji wenyewe Marekani wanasema huyu Chingi Chingi, kuna wengine hawamjui Chingi kwa sababu watoto wa miaka 19 sasa hivi hao miaka.
Yeah.
So I'm like, so unajua kwa unaona kama mimi ni mkubwa even kuliko huyo mshikaji. So with no disrespect, lakini sometimes unabidi uangalie pia nini ulichonacho na nani unamhitaji na mnabadilishana vipi mashabiki, kwa sababu maana ya collaboration ni wewe kuchukua watu wake na mnajua mna switch.
Oh yeah.
So inabidi uangalie kama yeah, stuff like that.
Mna share, mna exchange fan base. Oh yeah. Kizazi sana.
Stories zilikuwa ni kwamba visa yako ilikuwa ni 14 days only, yani siku 14, lakini baadaye ukabadilisha mchongo kule ikabidi iwe miezi 6, na kulikuwa kuna story kwamba Young D alikuwa na mpango wa kukata visa ya moja kwa moja asirudi tena Bongo. Story hizi zikoje?
Nyingine kwamba nyingi tu kama hizo, nyingine zipo part 3 7 hadi be continued, lakini ukweli ndio huo nilokuambia, hizo zingine zizo fununu tu. Yeah.
Okay, sawa. Umemention hapa kwamba ulienda pia kama CEO wa Dream City.
Yes sir.
Na nakumbuka ulitambulisha msanii mmoja tu kutoka Dream City ambaye tumeona ngoma moja tu mpaka sasa hivi na hatumsikii tena, na kwenye page yako ya Instagram umeondoa pia, I mean, posti zote za yule mshikaji ambaye alikuwa ni msanii wako chini ya Dream City.
Yeah.
Lakini pia kwenye bio yako ya Instagram umeondoa ile CEO wa Dream City. Kitu gani kimetokea?
No, kuna vitu ambavyo kwa mfano kuhusu msanii nilikuwa na msupport yule msanii kutokana na nilikuwa nimeona uwezo wake na ni msanii mzuri ambaye niliamini katika uwezo wake na bado naamini katika uwezo wake. Na tulichokifanya kama Dream City, kwa sababu bado nilikuwa katika uwezo, yani bado nilikuwa hatujasimama vizuri kama Dream City. Unajua, yani ukiacha mimi kulikuwa ni yeye, tulikuwa tunapambana hapo katikati kama ulivyokuwa unaona, ilikuwa ni vita so ndogo. So kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimeweza nikajaribu kumpush na niliamini amefika sehemu ambayo hadi sasa hivi yuko vizuri, hadi sasa kwa kitu ambacho amekifanya, hadi ile wimbo wake umefanya poa, na mimi hadi sasa hivi bado na uwezo wa kufanya anything, ni yeye tu akiamua kufanya vitu vingine, lakini sio kwamba ipo alikuwa yuko signed, unajua kwenye kuna mkataba ule ambao tumeandikishana kwa maandishi, unajua. So tulikuwa tumefanya out of love kwa brothers, unajua ile. So ni hivyo, naamini bado ana potential kufanya vizuri tu.
Okay.
Yeah.
Wewe umeondoa ile kwenye bio yako ile CEO wa Dream City.
No, nilikuwa tu kuna baadhi ya vitu nilikuwa sitaki page yangu hiyo imejaa vitu vingi, kwa sababu kuna mchongo ambao ulikuwa umeenda sehemu, nilikuwa nimeenda kama msanii, sikuenda kama CEO, kwa hiyo nikabidi nipunguze vitu, lakini bado ni CEO wa Dream City kisheria kabisa.
Okay. Okay. Natamani kujua maana ya au ufafanuzi wa Twitter ambao ulishare on Instagram ulikuwa ni Novemba 7. Tweet yako ilikuwa inasema, nataka kurudisha hadhi ya Bongo Flava. Inahitajika mahakama ya muziki kuwa jaji wanaopata airtime na muziki wao mbovu. By the way, comment ambazo zilikuwa zimeshuka hapa chini nyingi ni kama zilikuwa zinaenda tofauti na kile ambacho ulikuwa umehisi. So natamani kujua hadhi ya Bongo Flava imepotea kivipi na unadhani ni kwa nini? Na unadhani ni wasanii gani hao ambao wanapata airtime wakati muziki wao ni mbovu?
Niliongea hivyo kwa sababu kuna nyakati tofauti, wakati niko safarini nilikuwa sehemu tofauti tofauti, unajua. So nilikuwa nikisikiliza mziki wa Kiafrika nafasi gani unapata kule. Nikagundua jinsi ambavyo mziki wa Nigeria ulivyoweza kufika, kutoboa na kufanikisha. Na nikaona jinsi ambavyo wasanii wa Nigeria wanavyoheshimika kwa sababu wanakuwa pamoja na mziki wao. Unajua, so nilikuwa natamani hicho kitu kwamba wasanii wa Tanzania wanapokuwa wakubwa wakuwa pamoja na mziki wetu, kwa sababu inakuwa ni rahisi, kwa sababu majina yanakuwa, lakini mziki ukikua majina makubwa alafu mziki unakuwa sio mziki, yani wakupe pamoja na ule mziki yani ile hawabebi begani ile mziki wa Bongo Flava ambao mimi mwenyewe sisemi kama ni mjuaji sana unajua huo mziki wa Bongo Flava, ndio labda wakikaa watu wengi kama kina P-Funk kwa wadau wengi wa mziki nini wanaweza kupata solution ya swala, lakini sioni kama kwa sababu kuna muda, unajua kuna siku nilikaa nilikuwa niko tu nimesizi nimekaa sasa namsikiza bwana mdogo mmoja anaimba, anaanza kuimba imba, lakini anaimba kama techno, yani unamsikia anakuja kama, lakini anataka kuimba kwenye Bongo Flava.
Okay.
Unajua nikasema sasa huyu dogo anaanza kwini ndio tayari, lakini kwa sababu anaona watu wengi wanafanya hivyo, so nilikuwa naona kwamba tuna uwezo, yani sio kwamba it's not too late, tuna uwezo kufanya kwa sababu kila kitu kinawezekana. So yeah, nilikuwa nimeongea out of nowhere.
Oh, kwa kipindi ambacho umekaa huko, ni unadhani ni muziki gani ambao ulikuwa unasikiliza sana wa Bongo Flava ambao ulikuwa unapenya sana kule?
Judgmento.
Au ni wasanii gani ambao zaidi wanapenya kwa kule kwa tofauti na wasanii wengine?
Kikweli mziki ambao nilikuwa nikiusikia ulikuwa ni wa wasanii wengi wa Nigeria, sikufichi. Sababu mimi nilikuwa na mtu ambaye nilikuwa naye karibu ni DJ kabisa. Yaani mimi nilikuwa najaribu kumsikilisha baadhi ya nyimbo nyingi za Kibongo Flava. Lakini yule DJ mwenyewe ambaye amepewa nafasi ya kupiga Afrobeat pale DC alikuwa anashindwa kutofautisha hii Bongo Flava gani ambayo inaisikia hii ni Nigeria. Unaelewa? Kwa bado alikuwa yani yuko kwenye naye, so sasa hilo soko la DJ tena, mashavi yanakuwepo mengi kama haya watu, lakini tunapeleka nini?
Okay.
That's the case, yeah.
Okay.
But yeah.
Alright. Again tukirudi hapo hapo katika trip yako ya Marekani, kama ambavyo tumesema ulifanya labda connection na wasanii mbalimbali, michongo mikubwa ya biashara imekuja, lakini pia kuna post ambayo uliishare Mei 9, ulikuwa ni kama unakimbilia hivi mkebe, actually ni bima fulani hivi jeupe kwenda kuiendesha ile gari, alafu ukaandika ni money time baby, na watu wengi wakaanza kuona hapo ndipo ambapo sasa life ya Young D inaenda kubadilika, na wengine ndo kama alivyosema Ami kwamba bongo ndo basi na ndo urudi na ndo mazima na vitu vya namna hiyo. Hii caption ilikuwa inspired na nini?
See, nilikuwa kwenye kama nilivyoandika, unajua it was money time, so I was going to, unajua I was laughing all my to the bank.
Oh yeah. Vitu vimetokea. Watu walikuwa na hiyo perception kwamba D ndo basi na ni bongo kugeuza ni kama mazima.
No, sasa hiyo ni mtazamo wa watu, huo ni mtazamo wa watu.
Ulikuwa unafikiria vitu kama hivi?
Mimi hapa sikufichi, yani hata nikiwa huko nilikuwa najivunia sana, yani nilichokuwa nauza ni Utanzania wangu. Nashangaa kwa nini watu wanashindwa kuelewa hiyo perception ya kwamba mimi hapa huo, kwa sababu kunajua hata nikikaa na masista du hivi naweza nikakaa kimya hivi, wanakuwa comfortable, wanahisi kama unaongea na nigga ametoka Florida. Nikianza kuongea ndo anashtuka, ah, kumbe huyu Mnyamwezi. Sana wanashtuka, wanaanza wote kuniangalia mimi. Kwa hiyo nikiongea chochote wananisikiza kwa makini. I was like yeah. So sema ni proud kuwa Tanzania, na ndio maana hata nimerudi hapa nini wanaangalia.
Labda watu wamekuwa na judge hivyo kutokana na Young D amekuwa anatumia sana yani ile kutaka kuwa wa mbele zaidi kwenye ngoma zake, kusikia ujanja ujanja umetaja sijui kwa Obama na nini, BBM the same, labda ndio sababu ambao watu wakaona okay, Young D sasa akapata nafasi ya kwenda kule, sidhani kama anadondoka tena Bongo.
Aya, ndio nimepata. Sasa mimi sasa hivi ni international, kwa dunia nzima nazunguka, yani nimetoka Miami, nimeenda wapi, LA, wapi kote, ma DC, ma New York. So natafuta yani sasa ni ndio Mnyamwezi ameshakuwa passport yake imepatikana sasa.
Mr.
Worldwide.
International, a player with a passport, au sio?
Yeah.
A player with a passport, huh?
Yes sir.
Ulikutana na Rapi.
Yeah.
Nadhani kuna watu wengine wanaweza kawa wanamkumbuka Rapi ni nani, labda wengine pia wanaweza kawa wamkumbuki Rapi ni nani.
Yeah.
Na again kama unasema ulikuwa unajivunia ule Utanzania, ule ubongo na vitu vya namna hiyo, Rapi ilikuwepo hapa akishafanya vitu vingi sana kwenye game ya Bongo Flava and stuff like that. Story hasa zilikuwa ni nini?
Kwanza kabisa nimekutana na Rapi mimi alikuwa ananifahamu. Yeye mwenyewe kwanza alikuwa ameshachana na mambo ya muziki. Yaani sio kwamba nikutana naye, mimi ndo niliambiwa kwamba huyu ni Rapi. Sababu tulikuwa kwenye Tanzanian Day. Rapi alikuwa amesha, yani kwa muda mrefu inaonekana ameishi ile lifestyle ambayo hakutani na watu wanaomjua kama Rapi. So labda hata hilo jina la kumuita kama yo Rapi alikuwa ni sio mara kwa mara nasikia watu wakimuita hivyo. So mimi nilipoambiwa kwamba kama Rapi au aka Rapi una kwa nikaambia yeah Rapi Young D, okay Young D. Kwa nikaanza kumuelesha ni Young D, akawa interested kwanza kuni. So ndo akaanza kuniambia story zake, kwa nini afanye tena mambo muziki, yupo kule anafanya mambo gani, da da da, akaniunganisha na baadhi ya watu, but sikuwa kwa muda mrefu Texas, kwa in 2 weeks nikawa nimeset.
Oh.
Yeah.
That's right, back again na Young D Dar es Salaam right here, boys and girls, ladies and gentlemen, kwenye the playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, Tanzania's first international award-winning on-air personality.
Yeah.
Nipo na Ami Girl right here. That's right. So D Dar es Salaam anaendeleza mastori. Nataka nielewe hii courage uliipata wapi? Huu thubutu uliupata wapi? Ulivodondoka tu Miami, uka break the rule, ukavunja sheria, ukaenda kupiga picha kwenye sehemu ambapo hautakiwi kupiga picha. Ulifanya vipi? Hiyo courage ulitoa wapi?
That's a free country. So
Lakini kulikuwa kuna signboard pale.
yeah. Siku that mimi niliona kama labda wameweka kwa ajili ya ndani.
Yeah.
So I mean, nilikuwa na excuse, so nikaona okay.
Excuse ilikuwa ni nini?
Si kwamba labda mpaka uingie ndani ndio uruhusiwe kupiga picha. I mean, nimepiga kwenye sign. I mean ni perception. So Sidhani kama ilikuwa ni, alafu nilisikia ni free country ambayo kama furaha yako wewe ni kufanya, mimi sikuwa na nia ya kumhamu mtu yoyote, I mean. So bwana, sikujua hata kama nilikuwa nakosea au vipi. Yaani wewe ndio unanikumbusha hicho kitu kama eti hata nichikicha kujiuliza kama nilikuwa
Mizuka ilikuwa mingi.
au nifute ile picha.
Ile watakuna sanayo ile.
Kweli?
I don't know.
Eti kweli.
Lakini si una plan ya kurudi tena?
Ah, achana na. Ah, mzee kinoma, kwani nisirudi rafiki yangu? Yaani nimejisikia kama ni second home.
Yaani hilo sio swali, au sio?
Eti second home.
Nyumbani. Sema niko live hapa na kamera ya nyumbani kwangu inanionyesha pale, naangalia sasa hivi wameamka vipi, ikaingia.
Oh yeah.
Anyway, sawa. Kuna story kwamba sasa hivi msanii anaweza akaenda studio na akamtaka producer ampe beat ya ngoma au ya msanii fulani. Ukisikiliza by the way time, I mean, imetoka Aibu ya Nandy ambayo ameifanya Kimambo. Baadaye kidogo ilitoka Hatufanani ya Shetta, ilikuwa the same beat na alikuwa amefanya producer huyo huyo. Ukisikiliza Judgmental ya kwako inafanana na Wiper ya Chege na Roma. So ni kama wana pia wameanza kuuliza kwenye YouTube, mbona kama beat inafanana na hii? Kwako wewe ilikuwaje? Ni kitu ambacho ulikitaka kiwe kwa aina hiyo kwa sababu amefanya producer mmoja pia T-Touch?
No, lakini siwezi kuwa muongo, nilipenda I mean, nilikuwa napenda sound ya Too Much. Hiyo sio kwa Wiper. I mean, Touch ana sound nyingi tofauti.
Okay.
Unajua ni kama unajua ana vitu vingi tofauti, so nilipenda ile tone ya ile Too Much ukisikia.
Ya Darasa?
Yeah, yani ni wimbo wangu mimi kwanza naupenda, nadhani ni wimbo moja wimbo wangu bora kabisa kutoka kwa Darasa.
Your fav? Oh yeah.
Okay.
So yeah, yani nilikuwa napenda ile, so I mean to me I was like sikumwambia hata Touch, lakini nilihisi nilivyosikia ile beat niliipenda zaidi. So na idea yangu ilikuwa ni almost mule mule, kwa sababu mimi ndo maana na connect sana na Touch, kwa sababu tunakutana kwenye vitu vingi ambavyo tunafanya.
Okay. Okay. Ukicheki teaser ya hii video ya Judgmental, kuna scene fulani hivi inaonyesha ni kama kuna wana wanamuinda J Mo kama wanataka wammalize hivi na mashine kwenye video. So nataka kujiuliza pia hii part imeingiaje kwenye video ya Judgmental. So ni kama kuna watu pia wanamuinda Young D. Ndio maana hii scene imehusika kwenye video.
Unajua unapokuwa Daudi kama jina langu unavyoitwa, lazima ujue kunabidi upambane na Goliath. So by any means unaweza ukawa uko sawa, he might be right.
Ah.
So msafiri akukosea,
Kwa ina maana kubwa sana hiyo scene kwenye video.
kwa sababu hii video tulianza kuidiscuss toka niko safari, unajua turudi tu tukaingia location
Oh yeah. Location wapi?
Bongo hapa hapa yani.
Oh yeah.
Same siwezi kuwatajia, inabidi mcheki na msafiri hatari. Ana team kabisa inafanyaga hizo kazi.
Research ya kutosha, unyama mwingi ule by the way.
Yeah.
Sawa, imekuwa nadhani ni moja kati ya kitu kikubwa kuweza kumsikia Jay Mo ndani kwenye record again na Blue kwenye record. Kwanza kufanya kazi na jamaa imekuwaje?
Wow, kwanza kabisa mimi naheshimu sana uwezo wa mtu kama J Mo, uwezo wa mtu kama Mr Blue, kwa sababu hawa ni wasanii ambao wana rap, ni marapa, lakini wana rap vitu ambavyo ukisikiza, kwa mfano mtu kama J Mo ashai kutoa nyimbo inaitwa Story Tatu Tofauti, yani katika wimbo mmoja kuna nyimbo tatu kwangu mimi ninavyoona.
Yeah.
So huyu ni mtu genius kabisa katika ameweza kuifanya rap kiasi hicho na wimbo kawa umehit, hauna hata video hadi leo.
I like that.
Sasa kuna mtu mwingine anaitwa Mr Blue huyo, yani ndio alianza na Blue Blue, alifanya Blue Blue mpaka yani vitu vingine atangasema Blue, hebu bro, hebu basi Blue zimezungumzwa mpaka unasema imekuwa hadi wimbo. So ni sasa hivi sidhani kama kuna marapa wachache ukiwapa hoja utaizungumza hivyo, itakuja hivyo. So kwangu mimi ni watu ambao ni zaidi ya rapper tu wa kawaida.
Oh yeah.
Kwa katika hii idea pia kuna marapa kibao niliwapo siwezi kuwataja, lakini walikimbia, walishindwa labda. Fine.
Kama wangapi hivi?
Kubwa tu. Kadhaa siwezi kuwataja hapa maana
No, sisemi, sitaki wataje, nataka idadi.
tatu hivi, kama tatu hivi. Sema wanasikia najua.
No, yeah.
So yeah. So hao alichofanya J Mo, alichofanya na Baisa, it was legit. Yani ni mule mule, yani mimi yani sikuwa hata na yani boom boom tena tushoot hivyo. So yeah.
Kizazi. Ushindi mwingi sana. So nitakurudisha tena kwenye trip yako ya Marekani. Ukikaa Bongo hapa, let's say kabla ya kwenda state, ukikaa tuseme kitaa na washikaji, story nyingi ambazo utakuta Washikaji wanapiga ni story zile zile, story za madem, story za kusema sema labda watu katika baadhi ya vijiwe though, story labda za kupigania ndoto uweze kutoboa na vitu vya namna hiyo. Vijana ambao ulikuwepo nao labda kule state au labda kama uliweza kukaa kupiga story, story za kule ni zina utofauti gani na story za vijana wa hapa?
Naweza kusema kwamba unajua wenzetu wana kitu kinaitwa American Dream. Unajua hiyo American Dream ni kila kijana Marekani anatamani aishi kwenye American Dream. Nazungumzia American Dream ni fikra kwamba mtu anafikiria kuwa na nyumba kwenye kisiwa na kisiwa, anatembea na private jet, anaweza kuafford vitu ambavyo wewe unaweza kuhisi ni ndoto, but that's ni vitu anaamini vinawezekana, na anakupa sababu vinawezekana vipi, kwa sababu anaweza I mean, nimekutana na tofauti. So kuna watu wanafikiria, kuna watu wameridhika kulipa dola 30 kwa masaa, dola 50 kwa masaa. Kuna wengine hawataki hizo kazi, wanataka wako bado wanatengeneza plan zao ambazo watapata dola milioni 50 ndani ya baada ya miaka 3, unajua. So kila mtu ana, lakini watu wengi mtandao wanafikiria vitu vikubwa sana, wanafikiria tofauti na mawazo ya kawaida, na bado wako humble, wanaamini inawezekana. So yeah.
Oh yeah. Wewe personally imekushape vipi hii trip?
Kwamba kila unajua kuna vitu vingi unaweza kuhisi hauna, lakini angalia vile ulivyokuwa navyo, then boom, unaweza kufanya kile unachokihitaji.
Oh yeah. Kizazi sana. So let's talk about the record Judgmental. Humu ndani unasema bana, kwanza jiji mtaliona kwa macho na da mtakuja kwa passport. Kina nani hao?
Kwa mfano Judgmental ameuliza hivyo, ingekuweje kwa mfano hata umetoka Tabora
Yeah.
ingekuweje labda ungehitaji passport ya kuja da
Na naikosaje sasa kama na gamba la kuingia state mwaka mzima?
kabla ya kuja state kwanza. Hapa mambo yote ya state unayapata hapa.
Asante, asante.
Ufiki state mpaka ufike hapa.
Sasa unapataje gamba la kwenda state unakosa la kuingia da?
Sikia nikwambie. Kwanza lazima upate passport ya kufika Dar es Salaam. Eh bwana, huu mji umeona hizo flyover sasa hivi tunatengeneza?
Oh yeah.
Sijui umeona hizi mambo, sijui hizi vitu zinaendelea hapa. Kuna siku yule mjomba yule mkuu wetu wa mkoa wa jina wangu
Though tusimsemee
anaweza akaamua bwana, hapa da passport. Mimi nitapiga kelele sana.
kwa comment yako wewe though. Kwa mujibu wa Young D though. Kwa nini like unasema utafurahia kitu kama hiko? Faida zake ni zipi yani?
Hapana, hapana. I mean, mimi ambacho nimekizungumza kama judgmental.
No, yani tuelewe.
So kama judgmental ni unajua ni najaribu kuwa nawaza mawazo yangu binafsi. Kwa sababu unajua mimi kuna vitu navipenda, unajua mambo kama mifuko ya lambo sasa hivi haipo Bongo. Unajua vitu kama hivyo vinawezekana, unajua. Kumbe kuna vitu fulani vikipigwa marufuku tu, mambo yanaweza kawa fresh. Sasa hivi mji msafi, unajua. Kwa hiyo yeah.
Kwa unaona Bongo kuna watu na nini inabidi kama wangeingia na passport.
So kuna watu especially kuna watu fulani
Ikabidi waje na passport.
Au na visa juu. Yeah.
Sema kali hiyo.
Tena zile mpya zile.
tena hizi sasa hivi hizi sio hizi
Zile.
Gamba la blue.
hizi za blue hizi.
Electronically nini kizazi kabisa.
Yes sir.
Ilikuwa inspired na nini hiyo line? Ilikuja na nini hiyo line?
Ni siwezi kuamini, ni vitu vinakuwepo. Siwezi kusema kwamba imekuwa inspired na nini. Ni maisha yanayozunguka kila siku. Unajua ningekuwa mvuvi labda ningewazungumzia wavuvi huko, labda inabidi muhitaji leseni za kuvua wapi sijui source. Niko kwa sababu ya hapa ninachokiona ndio kile ambacho kimekuja kichwani.
Yeah, uliona nini? What did you see?
Bana sasa hebu ngoma ndio kwanza imetoka.
No, kwa sababu ndo kama ngoma inaanza hivi, yes. Na unajua kila line inapokuja inakuja na of course inaweza ikaja na majibu au ikaja na maswali mengi au pia ikaja ikaacha maswali mengi sana.
Kwa sababu huwa napenda sana kwenye nyimbo zangu nisimalize kila kitu, niwache watu ni muda wa kupata debate, kwa sababu unaweza nikawa mimi sina mwisho. Unajua isha kutokea kwenye wimbo wangu wa watu wanapeta. Nilisema hivi, dogo nilimtuma dukani karudi na mangi nyumbani, tena lompa ya zamani akaitupa jalalani. Kama unaijua fumbo hili niambie na maana gani? Sikutoa hadi leo maana gani, lakini watu wana majibu yote.
Unataka kuaddress nini like wimbo wote mzima kwenye Judgmental?
Nilitaka kuacha conversation pia.
Oh yeah.
Yeah, but I need to leave a conversation. So tuishi bado kwenye, kwa sababu mimi sitoi tu nyimbo, naacha pia conversation ya kuendelea.
Oh yeah.
So Utasikia wimbo, lakini baada ya kusikia wimbo niwape muda pia kufanya kudiscuss 1 2 3. So, yeah.
Kizazi kabisa. So fanya kama una introduce the record, bless the record actually. Kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Kwanza kabisa nashukuru kwanza kwa wanangu, nimewachia ngoma ya Noma Kweli, wameipokea vizuri. Nini sipo bado imehakikisha inafanya poa. Imebang kwenye kila kona, club zote, kwenye mashow makubwa. So kwangu kwanza nawashukuru sana mashabiki wote ambao walikuwa na mimi wananisupport. So kabla sijaja kwanza kuwaonyesha kwamba nawadai sana au tunadaiana sana, nimeongezea kitu kingine Judgmental hiki. Msikilize, alafu tutakutana tena kwenye nipo mjini hapa, nipo nini, tutafanya mambo mengi makubwa na let's take this to the next level. Yeah.
Oh yeah. Kizazi kabisa. Guys, we're signing out. Many king of interviews, the MVP, half man half amazing Lil Ommy, Tanzania's first international award winning on air personality. Nilikuwa nipo na Army Girl, DJ D slash 1 and 2s, Pizzo kwenye kamera, Makopa Badman kwenye mapicha ya kizazi kabisa.
The Playlist.